Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba bunge la Urusi ambalo linafahamika kama State Duma limeidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina na Korea Kaskazini. Hati hii ina kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi wa pande zote katika shambulio la moja ya nchi, ambapo Wall Street Journal limeandika kwamba mkataba huo pia una kifungu cha siri juu ya kutumwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda vitani nchini Ukraini. Siku ya Jumatano Oktoba 23, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema Pentagon ina ushahidi wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kutumwa Urusi. Taarifa za kijasusi za Korea Kusini zimeripoti kwamba DPPR imeipatia Moscow askari 3,000 na kufanya jumla ya askari 10,000. Hapo awali Rais wa Ukraine Zelensky alizungumza juu ya brigedia mbili za askari 6,000 kila moja. Ikiwa data hizi zitathibitishwa ya kwamba PPK kweli ilituma maelfu ya askari wake kuisaidia jeshi la Urusi, basi kampeni hii itakuwa ni kesi ya kwanza ya ushiriki mkubwa kabisa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita nje ya Korea. Hata hivyo, wanajeshi wa Korea Kaskazini wamesaidia nchi marafiki katika vita vyao hapo awali, ingawa sio kwa idadi kama hiyo. Wameshiriki katika migogoro duniani kote, kuanzia Asia ya Kusini, Mashariki hadi Mashariki ya Kati pamoja na Afrika. Makala hii ya BBC inaeleza jinsi jeshi hilo lilivyopata uzoefu wa mapambano katika vita vya watu wengine. Nchini Vietnam, wanasema kwa mara kwanza Korea Kaskazini iliingia moja kwa moja katika vita vya nje ya mipaka yake ilikuwa ni mwaka 1960. Vita vya Vietnam vilikuwa ni sawa na namna nyingi pamoja na vita vya Korea Kaskazini ya kikomunisti dhidi ya Kusini ambayo inaunga mkono na Marekani. Korea Kaskazini ilishinda vita vyake na ilikuwa tayari kuisaidia Vietnam kupambana na Wamarekani. Mnamo Oktoba mwaka 1966 chama tawala cha wafanyakazi wa Korea kiliamua kutoa msaada wa kijeshi kwa Vietnam. Mapema mwaka 1967 Korea Kaskazini ilianza kusambaza silaha kwa honi, risasi na hadi sare milioni 2 kwa Vietnam. Na kuongeza hili, wanasema kulinda Vietnam ilipokea wapiganaji kutoka Korea Kaskazini ambao iliimarisha jeshi la anga la 921 na 923. Wakati huo ilijulikana tu kwamba ni wapiganaji walipatikana kwa hali fulani. Na katika mwaka 1996 pekee, Pentagon ilithibitisha kwa uhakika kabisa kwamba wapiganaji ambao wametolewa na Korea Kaskazini na Vietnam wenyewe ilikubali rasmi hilo hata baadaye mwaka wa 2001. Aidha, wakati wa vita hadi marubani 200 wa Korea Kaskazini walipigana katika upande wa makomansti wa Kivietnam. Mwanzilishi na kiongozi wa muda mrefu wa Korea Kaskazini Kim Sung aliita Israeli ni satelaiti ya kifalme na kuwaunga mkono maadui wa taifa hilo la Kiyahudi tangu miaka ya 1960. Korea Kaskazini ilishirikiana rasmi na Misri pamoja na Syria na kwa njia isiyo rasmi pamoja na jumuiya ya kiukombozi ya Wapalestina pamoja na vikundi vingine vyenye itikadi kali, ikiendesha kambi za mafunzo kwa wapiganaji. Lakini jeshi la Korea Kaskazini lilishiriki moja kwa moja katika mzozo wa Waarabu na Israeli mnamo mwaka 1973. Mnamo Julai 18 mwaka 1972, Rais wa Misri aliwaamuru kuondolewa kwa wanajeshi wote wa Sovieti kutoka katika nchi hiyo na kuhamishiwa katika kambi. Wakati huo Umoja wa Kisovieti ulikuwa ukifuata sera za detente na kuepuka kwa makini kabisa migogoro ya moja kwa moja au isiyo ya moja kwa moja na Marekani. Sadati hakufahamishwa na vikwazo vya matumizi ya silaha ambayo Moscow ilisisitiza. Matokeo yake, Misri iliachwa bila washauri wa kijeshi, marubani pamoja na mafundi kutoka Korea Kaskazini, licha ya ukweli kwamba jeshi la anga la nchi hiyo lilikuwa na MiG-21 ya Sovieti. Baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Irani mwaka 1979, Kim wa pili alitangaza kuboresha uhusiano Na uongozi mpya wa jumuiya hiyo, Marekani iliwekea vikwazo Irani na baada ya majeshi ya Iraki kuivamia nchi hiyo mwaka 1980 iliimarisha zaidi vikwazo vya siasa. Korea Kaskazini ilianza kuipatia Irani silaha kinyume na vikwazo pamoja na kurusha makombora. Wanajeshi wa Korea Kaskazini takriban 100 waliwasili katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Ushirikiano mkubwa wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili uliendelea baada ya kumalizika kwa mzozo wa Irani pamoja na Iraki hadi mwanzoni mwa miaka ya 90 wakati mzozo wa kiuchumi ulipozuka Korea Kaskazini. Katika kilele cha vita baridi, Korea Kaskazini ilikuwa na rasilimali za kujihusisha na siasa za Kiafrika. Washauri wa kijeshi wa Korea Kaskazini walisaidia Front, kikosi cha kudai uhuru katika eneo la Sahara Magharibi, na kutoa mafunzo kwa waasi nchini Angola pamoja na Namibia. Katika miaka ya 70, Korea Kaskazini ilianzisha uhusiano na madikteta wawili mashuhuri katika Afrika, Francisco Nguema Guinea ya Ikweta na kiongozi wa Uganda Idi Amin. Nguema hakuficha jinsi alivyovutiwa na Korea Kaskazini. Wakufunzi wa Korea Kaskazini walikuwa ni sehemu ya maelezo yake ya usalama. Pamoja na Equatorial Guinea ilikuwa ni njia ya kupitisha silaha za Korea kwa waasi kusini magharibi mwa Afrika. Baada ya dikteta kupinduliwa, familia yake ilikimbilia Korea Kaskazini. Uhusiano wa karibu kabisa wa Korea Kaskazini pamoja na Uganda haukuishia baada ya kuanguka kwa utawala wa Idi Amin Dada. Kiwanda cha kijeshi kilijengwa katika nchi hiyo ya Kiafrika kwa msaada wa Korea Kaskazini. Ushirikiano huo uliendelea kwa miongo kadhaa licha ya vikwazo vya kimataifa dhidi ya Korea Kaskazini. Kwa mfano, mwaka wa 2007 Uganda pamoja na Korea Kaskazini zilitia saini makubaliano ya mafunzo ya marubani pamoja na mafundi wa kijeshi katika nchi ya Uganda. Mnamo mwaka wa 2016 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio nambari 2770 ambalo lilipiga marufuku kwa uwazi kabisa matumizi ya wakufunzi, washauri au maafisa wengine kutoka Korea Kaskazini katika kutoa mafunzo kwa polisi au vikosi vya kijeshi. Lakini ilipita miaka miwili kabla ya Uganda kusalimu amri na shinikizo la kimataifa kusitisha ushirikiano wa kijeshi na Korea Kaskazini na kuwanyima visa wakufunzi 14 na marubani kutoka Korea Kaskazini.